Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Ewana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Siku hizi Tanasha bana sio mtu ambaye anapendelea mitandao ya kijamii sana. Tofauti na zamani, zamani kwa tumeshamzoea sana, ni mtu ambaye aweza kukaa 2 days, 1 days hajaposti. Kwa alikuwa na ni mtu ambaye mara kwa mara alikuwa anaposti picha mtandaoni au anatoa update sio yoyote kwenye page yake ya Instagram kuendelea kuwa karibu na mashabiki zake. Lakini kwa sasa hivi amekuwa ni mdada ambaye yupo kimya sana kwa muda mrefu, anachukua time kuja kutoa taarifa nyingine, taarifa ambayo inamhusu yeye. Yupo kimya sana na watu wanajiuliza ni kwa nini Tanasha imekuwa hivyo sasa hivi, kulikoni jamani? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kule mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kuwasanua mashabiki zake kwamba kuna msanii mmoja mkubwa sana kutokea nchini Nigeria, lakini hajaamua kumtaja jina. Msanii mkubwa sana kutokea nchini Nigeria ameingia studio na kufanya naye kazi, umeona. Kwa wale mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, japokuwa Tanasha imeshakuwa vile mazoea yake, yani kuambia mashabiki zake next time na kutoa ngoma sinakuja na sound tofauti tofauti, nakuja na kitu fulani. Anakuwa anatuaminisha hivyo mashabiki zake, lakini mwisho wa siku hafanyi hivyo kwa wakati. Sasa kutoka ametuahidi kwamba anatoa ngoma, anatoa ngoma, mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana. Kwa mwaka jana aliweza kusema kwamba anatoa ngoma na Nandy, lakini kutoka mpaka sasa hivi hakuna ngoma ya Tanasha pamoja na Nandy. Na alisema kwamba atatoa albamu yake this year, mwaka huu. Lakini pia albamu naona kama vile haipo kwa sababu juzi kati aliingia, aliruhusu mashabiki zake waweze kumuuliza maswali, ile ask me a question. Walikuwa wanamuuliza maswali, wakamuuliza albamu lini, akasema kwamba albamu hamna ila kutakuwa na EP. Sasa watu wanakuwa wanavurugika sasa. Yani wewe tuambie unatoa albamu tena leo unakuja na mambo ya EP, vitu kama vile. Kwa hiyo unatuvuruga. Tuambie basi kimoja mashabiki tujue ni EP au ni albamu, vitu kama vile tunataka tujue. Unajua, kwa sababu kipindi upo Nigeria kwa mara ya kwanza alisema kwamba kuna nyimbo 7 zimekamilika. Kwa hiyo kama nikirudi nyumbani Kenya nikaweza kukamilisha zikafika 10 basi atatoa albamu, lakini kama zitaishia hapa 7 atatoa EP. Sasa extended playlist. Lakini sasa kashafika Kenya akasema kwamba atatoa albamu tena, sio kabadilisha asema anatoa EP. Kwa hiyo watu wanakuwa kama vile hawamuelewi fulani hivi dada. Kwa hiyo inabidi Mama NJ jitahidi basi uwe specific kama ni albamu tusubiri albamu, na kama ni EP basi achie, kwa sababu kipindi upo Kenya unasema kwamba una nyimbo upo Nigeria ulisema una nyimbo 7 ambazo zimeshakamilika. Kwa hiyo bado nyimbo muda wote kama utaongeza utatoa albamu, usipoongeza utatoa EP. Basi tutoa hata EP. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram kule kwenye Insta story ameweza kuposti, ameposti picha, video, kuna video moja hapo ya kwake. Anakuja kusema kwamba ameposti na kuja kusema kwamba alhamdulillah feel so blessed, greatness is manifesting. Alafu akaweka emoji fulani ya love. Alafu baada hapo tena akaja akachukua, akaposti video fulani hiyo ambayo anaonyesha akiwa studio. Hebu kwanza tuangalie video akiwa studio, alafu tuone alikuja akasema nini. Kama ulivyotoka kuangalia video, akaja akasema kwamba, akaandika akasema kwamba ni bahati kubwa sana, ni bahati kufanya kazi na msanii mkubwa kutokea nchini Nigeria. Unaona, alafu akaweka bendera ya Nigeria pamoja na Kenya kwamba unakuwa one of the baddest in Kenya, alafu msanii mkubwa sana anafanya kazi na wewe, unakuwa kama vile umebahatika mno. Umeona, baada ya kuposti hivyo manake tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch, ngoma na msanii kutoka Nigeria. Hatujui ni nani, kwa sababu nakumbuka kipindi cha nyuma alishawahi kusema kwamba wasanii ambao anatamani kufanya nao kazi, wasanii kutokea Nigeria wa kike, aliweza kumtaja Tiwa Savage, akamtaja pia Yemi Alade, vitu kama vile wanaume aliweza kuwataja kina Wizkid na watu kama vile wasanii wakubwa wakubwa kutoka kule nchini Nigeria. Huenda kweli anaweza kawa katoa ngoma na msanii mkubwa ambaye yeye alikuwa anamtaja kwamba muda si mrefu atafanya kazi na watu wakubwa kama hao. Kwa tusubiri tuone, kwa sababu yeye ndo kashawaahidi mashabiki zake, japokuwa anasema kwamba hii ngoja ngoja uumize matumbo, Mara nyingi sana mashabiki wanakuwa na ngoja wakitegemea ujio wa ngoma mpya, lakini haifiki kwa wakati. Na mimi nachomuomba tu Tanasha Donna Oketch inabidi abadilishe system. Unajua sometimes hata kama unaandaa album, ndio maana wasanii kama wasanii wakubwa wakiona mashabiki zake au mashabiki zake wana kiu kikubwa mno, huwa wanaamua kuachia ngoma ya kuta kidogo ina push yaani waendelee kuvaibika na ile ngoma. Tumeona Alikiba ana mpango wa kutoa albamu, ameweza kutoa Ndombolo, ametoa Salute, ametoa sasa hivi tena Jilas. Kwa hiyo unaona yote hayo ni maandalizi ya kwenda kwenye albamu yake. Diamond ana albamu anatoa muda si mrefu, lakini ametoa ngoma Kamata, ametoa pia hapa hiyo. Yote hii ni kuelekea kwenye albamu yake. Pia Harmonize ana albamu yake, lakini kashatoa ngoma tofauti tofauti hapa katikati. Kwa hiyo na wewe Tanasha Donna Oketch kuendelea kujua karibu na mashabiki zako, ni vizuri zaidi kama ungeweza kuachia hata ngoma ukiendelea kuwepo mjini. Unajua muziki asili ni ushindani. Watu ukisipofanya kazi kwa kujituma watakusahau bana. Unasema hey, Tanasha gani tena? Lakini ukiwa uko na ile consistency unakuwa unatoa ngoma mara kwa mara, basi na mashabiki pia unakuwa nao permanent. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch, badilisha system yako ya muziki. Huwa unawapa hata mara moja moja, sio mbaya. Na huwa hata kama usipowapa kitu chochote, basi hata kuposti tu vitu mtandaoni, mfanye tu kuposti, uambie wafariji, kwa sababu hiyo ni kazi yako, muziki ni kazi yako, na sisi mashabiki tunapenda kuona ukiwa unafanya kazi. Huyu mara ya mwisho kuposti Tanasha ilikuwa 2 weeks ago, ambayo ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 7 huu ndio picha yake ya mwisho. Umeona? Sasa hata unaona hadi picha tu kuposti inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mashabiki wanatamani kupata vitu kutoka kwako, lakini wewe unawabania. Kwa hiyo ni vizuri zaidi na ukabadilisha system ya kazi. Mimi nakutakia kila heri bana, kwa sababu kama ni msanii kutoka Nigeria, afu wewe mwenyewe umemsifia kwamba ni msanii mkubwa, alafu ni hatari sana kutokea huko nchini Nigeria, kwamba when one of the baddest in game work on your beat. Kwa lazima ukubali kwamba pale unapoona msanii mkubwa kwenye game anafanya kazi na wewe mpo kwenye beat moja, afu akaweka pale emoji ya Kenya pamoja na bendera ya Kenya pamoja na Nigeria. Kwa hiyo tunasubiri tuone hiyo ngoma ya huyo mtu mkubwa ni nani, mtu mbaya, akifanya kazi na Tanasha Donna Oketch wakiwa studio. Wewe una maoni gani? Unaweza kuweka comment yako hapa sisi tutapita nayo. Lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, basi fanya kusubscribe uje kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila muda, kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.